Yes, mambo vipi? Tarehe 17 ya mwezi wa 8 ligi kuu ya Uingereza kutakuwa na game Manchester United na Arsenal. Mwezi wa 8 huu ligi inarudi. Arsenal atakuwa ugenini, anakaribishwa na Manchester United. Old Trafford ndio mchezo wa kwanza ligi inaanza. Mchezo wa kwanza anakutana Arsenal na Manchester United. Nikitizama sajili zote mbili za Manchester United, za Arsenal, kwangu mimi bado namuona Arsenal na nafasi kubwa ya huo mchezo kwenda kushinda. Kwa nini? Arsenal ameongeza sehemu penye mapungufu kwenye kikosi. Tunafahamu kwamba walikuwa na shida ya namba 9, wamesajili mpya tena, mtambo wa mashine tu wamemsajili, sio umeelewa? Lakini Man U hawakuwa na shida moja, walikuwa na shida kila kona. Kwa maana unaona kabisa Manchester United atakuwa na kazi kubwa kumfunga Arsenal, kwa sababu Arsenal amezidi kuimarika kwenye kikosi chake. Kwa maana hiyo namuona Manchester United na washabiki wa Manchester United kama maumivu kuanza mapema. Yes, yani namuona kabisa Manchester United akienda kuumia. Kwa nini? Arsenal tukubali tukatae, bado quality ya wachezaji wake, kikosi chake akijabomolewa sana, bali wameongeza watu. Kwa maana hiyo kwangu mimi naona Manchester United wakianza kupata maumivu mwanzo wa msimu na gemu yao ya kwanza. Na kwa nini walipanga hivi? Yaani gemu ya kwanza kabisa wameipanga Manchester United na Arsenal. Kabisa. Si unaona kabisa ametengenezwa maumivu ya mapema. Kwa maana hiyo Arsenal unamuona kwenye wakati mgumu. Man U unamuona kwenye wakati mgumu ukilinganisha na Arsenal. Kwa sababu Arsenal wamekiboresha kikosi. Ila Manchester United bado wanatengeneza kikosi, tofauti iko hapo. Kwa maana nayaona maumivu kwa Manchester, mnisamee mashabiki wa Manchester kwa sababu mimi ni shabiki wa Chelsea na nafahamu ubora wenu na weakness zenu. Manchester United bado ina wachezaji ambao wa kawaida, wa level ya kawaida sana, ambao bado hawastahili kuwepo pale. Yaani hawastahili kabisa kuwepo pale. Yaani timu ni kubwa kuliko quality ya wachezaji. Quality ya wachezaji ya Manchester United 80% sio wa kuchezea Manchester United. Na najiulizaga siku zote, scout ya Manchester United ya kusajili ipo vipi? Kwa sababu yani leo huwezi kuniambia una akina Harry Maguire bado unapambania kuchukua ligi. Eh? Bado unapambania. Bado una akina Lindelof bado unapambania kuchukua ligi. Ni kitu ambacho unacceptable. Yaani hakiwezi kukubalika, mtu yote ambaye anajua hakiwezi kukubalika kutokana ukitizama watu waliokuwepo bado unawaona ni wa kawaida sana wa kuleta matumaini kwa Manchester United. Kwa maana kwangu mimi nasema.